العالمين. يا رب زدنا ولا تنقصنا وارفعنا ولا تضعنا وكن معنا ولا تكن علينا. والتف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة، وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، enyi waja wa Allah, baada ya utangulizi huo wa kumshukuru na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, tunamshukuru kwa yote, kwa neema alizotupa dhahiratan wa batina, neema zinazoonekana na zile zilizojificha. Na bilhaqiqa ni'matul Islam hiya akbaru ni'ma, neema kubwa ni hii ya sisi kuwa Waislamu, na hiyo ndo neema kubwa kuliko zote. Unaweza ukanyimwa afya lakini usinyimwe Uislamu. Unaweza ukanyimwa mali lakini usinyimwe Uislamu. Unaweza ukanyimwa uhai lakini usinyimwe Uislamu. Alislam ni'matun adhima, Uislamu ndo neema kubwa kuliko neema zote. Na sisi walilahi alhamdu wal minna, Allah ametujalia kuwa miongoni mwao, na tunamwomba Allah atudumishe na atufishe katika hilo. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, Allah anasema enyi mloamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na mlifanye hilo la kumcha Allah mpaka siku ya kufa kwenu mfe hali ya kuwa ni Waislamu. Hii inaonyesha kwamba Uislamu ndo neema kubwa. Kwa hiyo usidharau wala usijione kama wewe ni mtu mdogo kwa kuwa na unyonge wa mwili au maarifa madogo au cheo huna au mali huna ukajidogesha. Anta muslim, anta hurun, wewe ni Muislamu, uko huru na ibada zako zote zinapokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alwasiyatu thamina, usia wa nane katika nyusia 10 zilizotajwa katika sura Al-An'am aya nambari 151, 152 na 153. Aya tatu hizi zimefuatana kuzungumzia jambo zito la usia, maagizo, maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, kwamba wakiishi katika maelekezo hayo, hata kama utakuwa na mazingira magumu namna gani, lakini ukistiki katika hilo, wewe unakuwa katika minal faizin na katika mustaqimin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi'ahdi Allahi awfu dhalikum wasaakum bihi la'allakum tadhakkarun. Huo ndio ulikuwa usia wa 8 na usia wa 9. Wa idha qultum fa'dilu, mkizungumza maneno fanyeni uadilifu katika uzungumzaji wenu. Mkihukumu fanyeni uadilifu katika hukumu, na mkitenda fanyeni uadilifu juu ya matendo yenu, matendo yanayohusiana wewe na Mola wako na matendo yale yanayohusiana wewe na raia wenzako. Faadilu, fanyeni uadilifu katika maneno. Ndugu zangu, maneno Kalmu lisan anka min kalmu sinan. Wamesema wataalamu, jeraha la ulimi linaumiza zaidi kuliko jeraha la panga. Jeraha lile umekatwa na upanga ukashonwa nyuzi 12 lina afadhali kuliko jeraha la kumjeruhi mwenzako kwa kutumia ulimi wako. Ndio maana Allah akasema, akaingiza katika maagizo kwamba kwa sababu maisha yanatakiwa yaendelee, na maisha sio ya mtu mmoja, bali maisha ni mshikamano na ushirikiano baina ya mtu na mtu mwingine, sawasawa ni mtu wa karibu au mtu wa mbali, sawasawa ni rafiki au adui. Wa idha qultum fa'dilu, mkifikia sehemu ya hukumu, mtu kakosea, mmefikishwa kwenye mahakama na wewe ndo hakimu, wewe ndo judge, wewe ndo unaosikiliza lile jambo liloletwa mezani kwako, basi lisikilize kwa uadilifu, na ukitoa judgment utoe judgment kwa uadilifu bila kumpendelea mtu, hata kama atakuwa ni mtu wako wa karibu kiasi gani. Midhali yeye ndio mkosa, basi wewe inabidi usimamie haki, hata kama atakuwa ni rafiki yako. Midhali wewe ndio mkosa, basi lazima umtekelezee haki yake, ndio uadilifu. Na hata kama atakuwa ni adui wako, yeye kapatia, basi msimamishie haki hata kama atakuwa ni adui. Wa idha qultum fa'dilu, na mkizungumza zungumzeni katika uadilifu, na mkihukumu muhukumu katika uadilifu. Ndugu zangu, Muadh bin Jabal alidhania wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaambia chungeni sana ndimi zenu, Muadh anasema ya Rasulullah, je, tutahukumiwa kwa hata haya maneno tunayasema? Mtume anasema ole wako Muadh, be care. Hakika watu wengi wataingizwa motoni kwa sababu ya ncha ya ndimi zao. Maneno wanayatumia vibaya. Ndimi ndiyo inachonganisha, ndimi ndiyo inagombanisha, ndimi, ulimi ndio unaomhukumu mtu miaka 30 jela pale, unamhukumu mtu miaka maisha jela pale. Ulimi, ulimi. Kwa hiyo ukikosea wewe kama hakimu ukasema kwamba huyu ni mnyonge na huyu hapa ana nguvu, nimtetee mwenye nguvu, nimdidimize mnyonge kwa unyonge wake, ukasema kwa mujibu wa mamlaka niliopewa, kesi kama hii ilishawahi kutokea sehemu kadha kwa kifungu kadha, kwa hiyo na hukumu leo unakwenda jela miaka 30 court. Anachukuliwa pale safari. Sasa angalia hayo uliyosema, je, ni sawa sawa? Ikiwa ni sawa sawa fabihi wa ni'ma, lakini ikiwa sio sawa sawa, wa idha qultum fa'dilu. Mola mtukufu anasema katika kutumia ulimi jitahidi sana kuwa mwadilifu. Watu wengi wanaangamia na wanaangamizwa kwa sababu ya ndimi zao. Ni wanaume wangapi waliacha wake zao kwa sababu tu mke mara nyingine aliteleza akatamka neno baya ikawa sababu ya kumpa talaka. Ni wanaume wangapi waliachwa na wake zao kwa sababu mume alitamka neno ambalo lilimponza mwanamke adai talaka au ajikhulu. Ni hasara kubwa, watoto wakabaki mayatima hali ya kuwa wazazi wao wapo. Wa idha qultum fa'dilu, mkisema maneno muyatafakari kabla mwisho wake haujawa mzuri au mbaya. Kitaka kuongea basi tadabbar al-aqiba, angalia kwanza mwisho wa haya maneno unayosema mwisho wake utakuwa nini. Je, yakileta ugomvi nani atakuwa amesababisha ugomvi? Je, yakileta kheri nani atakuwa ameleta kheri? Ikiwa neno kabla hujalisema litaleta kheri, basi liseme neno hilo, na likiwa neno hilo litaleta shari, ni bora ujizuie usiliseme. Walkadhimina alghaidh walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Zuia hasira zako, usiseme neno. Mara nyingine hasira hasara. Sheitani akishaingia majira dami, anapita kwenye mishipa ya damu, Anakwenda kukoleza, macho yanakuwa mekundu, uso unasusuaa, kama ni mtu mweupe unakuwa wa bluu, kama ni mweusi unakuwa wa kijani, hasira. Alafu qultum fa'dilu, usia Allah subhanahu wa ta'ala anasema nakupeni usia, nakupeni maagizo binadamu, kwa sababu mnakoseana na midomo yenu imeumbwa kwa ajili ya kusema. Ikiwa mtathubutu kusema mseme kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fi alhadith almuttafaq alayh min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir, yeyote anayemwamini Allah na anaamini siku ya mwisho atasimamishwa na Allah, falyaqul khaira, ajitahidi sana kusema kheri, au liyasmut, au anyamaze kama hana la kusema. Ndugu zangu katika imani, nyanja zote usije ukasema jambo ambalo huna elimu nalo, utakuja kuharibu dini. Usije ukasema jambo ambalo huna elimu nalo, utaua wagonjwa. Daktari feki, mtu anaumwa tumbo, unamwandikia dawa ya kichwa. Anaumwa kichwa, unamwandikia dawa ya kuzuia kuharisha. Wewe utaua mgonjwa kwa sababu unahukumu pasi na elimu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usije ukalifanya au ukasimamia au ukasema jambo lolote ambalo huna elimu nalo. Katika dini zama tulizonazo, ndugu zangu katika imani, mambo yote yameegemezwa kwa wanataaluma. Mambo mengi yameelekezwa kwa wanataaluma. Leo unamwona asiyekuwa dereva hawezi akapewa basi akaliendesha. Asiyekuwa pilot hawezi akapewa ndege akalirusha. Asiyekuwa nahodha hawezi akapewa meli akaipeleka mbele. Asiyekuwa daktari hawezi akawekwa aweze kuingia kwenye chumba cha daktari, lazima awe amespecialize katika jambo lile. Mambo mengi watu wamespecialize, lakini kwenye dini, kwenye dini kila mmoja mtaalamu, kwenye dini kila mmoja mjuzi, kwenye dini kila mmoja msemaji, kwenye dini kila mmoja anatoa hukumu, kila mmoja anahalalisha, kila mmoja anaharamisha, kila mmoja ana, yani kwenye dini ndo hata usiposoma unaruhusiwa kuhalalisha jambo au kukataza. Sasa huu ni msiba mkubwa. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, usiseme jambo ambalo huna elimu nalo. Kama huna elimu ya jambo husika ambalo umeletewa mbele yako, hata kama utakuwa ni kijana mwenye busara namna gani, pale watu wewe ndio wanakutegemea, ukitoa maneno yako yanakuwa kuntu, jambo limekuja kwako, huna elimu nalo, Allah amekupa another option. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi ikiwa hamjui. Ni jambo bora kuuliza kuliko kujifanya unajua alafu ukapotosha umma, ukapotosha watu wakaingia katika hasara kubwa. Wa idha qultum fa'dilu, usia wa Allah anasema pindi mtakaposema, mtakapohukumu, basi muhukumu kwa haki, hata kama mtu ambaye unamhukumu ni baba yako, ni mama yako, ni ndugu yako, ni mke wako, ni mtoto wako, ndio aliofanya kosa, basi fanye uadilifu. Undhuru ila adili nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, angalieni uadilifu wa bwana mtume wenu sallallahu alaihi wasallam. Uadilifu wake ulikuwa ni wa kima cha juu sana sana. Innama halaka man qablakum. Mtume, Makureishi siku moja aliiba mtu huko mtaani, kabila la Kikureishi, kabila tukufu. Sasa alioiba ni kabila la watu tukufu. Ameletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamemtangulizia wazee maneno, ya Rasulullah, kijana wetu kabisa huyu, sasa tunafanyaje? Hebu angalia namna ya kuchekecha hapo, asije akaingia kwenye hatia. Mtume alikasirika sana. Mtume alikasirika mpaka akabadilika uso, akawaambia maneno makali, na sisi tunaambiwa leo, inama halaka man kana qablakum, inama halaka man qablakum, wameangamia waliokuwa kabla yenu. Kanu idha saraka fihim sharif, walikuwa akiiba mtukufu ndo aloiba, mtu mwenye nafasi yake, watoto wake nao wana nafasi, almudhafu almudhafu ilay. Idha saraka fihim sharif, Akiiba mtu mwenye royal family, ana mansab, ana hadhi katika jamii, mtoto wake kaiba, taraku, wanamwacha, ambia bwana, mtoto wetu huyu, mtoto wetu huyu, mtoto wetu huyu. Wa idha saraka fihim adh-dha'if, akiiba mtu mnyonge, mdhaifu, mlala hoi, akhadhuhu, wanamchukua, wanamfunga, wanamweka ndani. Waimullah, Mtume anaapa, anasema naapa, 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 lau anna Fatimata binti Muhammadin saraqat, elaiti Fatima mtoto wake kipenzi wa kike ameiba, amegundulika ameiba, Fatuma mtoto wangu, laqata'tu yadaha, ningelimkata mkono wake. Hadha adlu nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa idha qultum fa'dilu, mkisema muwe waadilifu katika usemaji wenu. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, amma alwasiyatu tasi'a, ama usia wa tisa na maagizo ya tisa katika maagizo 10, wa biahdi llahi aufu, mmeahidi nyinyi Waislamu kwamba mtafanya yale yote aliyokuamrisheni Allah, tekelezeni hiyo ahadi. Wa biahdi llahi aufu, mliahidi baina yenu, mkaahidi kwa watu wenzenu kwamba mimi nikipata kazi nitanunua juzuu na misaafu kupeleka madrasa kama shukurani yangu kwa Allah. Umepata kazi, wa biahdi llahi aufu, tekeleza ile ahadi. Innal ahda kana mas'ula, ahadi inaandikwa kwenye kibao maalum na utaulizwa yaumul qiyama. Ni wangapi waliahidi kwamba Allah akimpa afya? Maana ukiwa umelazwa unaumwa, hakuna unachothamini wewe kama afya. Pale kitandani ukawa na garagara, ya Allah, ya Allah, siku kunirudishia afya, ya Allah, ya Allah, na nyumba zangu ziko 7, ya Allah, ile nyumba ya Mwanjero pale, ya Allah, naitoa wakfu kwa sababu pale Mwanjero pale hakuna msikiti pale. Alipopewa nafasi ya kupona kasahau kama aliahidi atatoa nyumba ya wakfu kwa ajili ya kujengwa msikiti. Wa biahdi llahi aufu, tekelezeni ahadi mlizoahidi. Innal ahda kana mas'ula, ahadi utaulizwa siku ya Kiyama, utaulizwa juu ya ahadi ulioitoa. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi makubwa ikiwa sisi tutatekeleza ahadi yetu. Banu Israili waliambiwa aufu biahdi ufi biahdikum, tekelezeni ahadi zenu, mimi nitatekeleza ahadi yangu kwenu. Ndugu zangu katika imani, tuliahidi kama tutaswali swala tano. Wa biahdi llahi aufu, tekelezeni ahadi ya Allah, swala ni tano na wala sio mbili. Wale wenzangu walioahidi sala tano na ndio Uislamu, hatimaye wanasali sala moja kwa mwaka, salatul Eid. Wa biahdi llahi aufu innal ahda kana mas'ula. Wale waliomwahidi Allah tutaswali sala tano, lakini wanaswali swala moja kwa wiki, swala ya Ijumaa. Wa biahdi llahi aufu, tekelezeni ahadi ya Allah juu ya swala tano. Na wale waliomwahidi swala tano, lakini kwa siku wanaswali mbili ama moja, au wanaswali swala atakayejisikia, labda kuna ndoa pale msikitini au pana msiba umetokea, maiti imeingizwa msikitini, basi naye ndo anachomokea hapo hapo. Lakini kinyume na hapo, la yusalli. Fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Siku ya Kiyama patakuwa pana kazi. Huyo tumemleta huko kwenye mahkamatul ilahi, mahkama ya Allah.
Haina wakili, haina msimamizi, haina advocate. Anawekwa pale na malaika, anaulizwa nini kilichomleta hapa huyu bwana? Wataambiwa fala sadaka wala salla, hakutoa sadaka wala hakuswali, alikuwa mzururaji. Ndugu zangu katika imani, tusije tukaingizwa katika kundi la wazururaji hapa duniani, kwa sababu mzururaji ni yule asiyejua wajibu wake, anarudi saa ngapi nyumbani na huko anapoenda anaenda wapi, yeye antajawal. Sasa mzururaji ni yule ambaye hajui sasa huu ni muda wa swala, niingie msikitini. Siku inapita, adhana zimeadhiniwa mara 5 kwa siku, hayya ala salah, hayya ala alfalah, njoeni kwenye sala, njoeni kwenye successful. Watu hao wanatia gia, wanachapa hivi, au wanauza au wanakimbizana. Adhana ya dhuhuri imepita, adhana ya alasiri imepita, ya magharibi, ya isha, ya rate. Wa biahdi llahi awfu, ahadi tulomwahidi Allah kwamba tutasimamisha amri yake tuitekeleze. Ndugu zangu katika imani, usia wa 10 na wa mwisho, baada ya kujumuisha yote hayo kuanzia mwanzo, akasema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Hapa ndo mwisho wa usia. Kuanzia usia wa mwanzo alla tushriku bihi shay'a mpaka usia huu wa 9 wa biahdi llahi aufu, tunakazia kwa usia wa 10 wa anna hadha sirati mustaqima, nyusia hizi ndio Uislamu, fattabi'uhu, fateni huo usia, wala tattabi'u subula, wala msifate mambo mengine, fatafarraqa bikum an sabili, vitakuachanisheni na njia iliyokuwa sawa sawa. Dhalikum wasakum bihi, hilo ninakuhusieni. Allah anasema la'allakum tattaqun, ili angalau muogope na mumuheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie husnul khatima. Uislamu ndo njia iliyonyooka, na ndani ya Uislamu ndo kuna hizi nyusia 10, mtu akiishi nazo akazishika sawa sawa, wallah wabillah watallah, akifa anaenda peponi, akifa anaenda peponi na atakutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, haya mambo 10 huwa tunayaomba kwenye sala 5 per day. Ndio pale unaposema ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Swala 5 hii ihdina siratal mustaqim unaisema mara 17 kwa siku, kwa wale wanaojaliwa swala 5. Na ndio maana tunasisitiza hatuna swala 2 wala 3, tuna swala 5. Kama tutasimama sawa sawa, tukasali sala zetu sawa sawa, tukatoa sadaka na zaka sawa sawa, tukawalinda na kuwachunga wazazi wetu sawa sawa, tusipomshirikisha Allah tukampokesha Allah, tusipowaua watoto wetu wadogo kwa kuhofia ufakiri, tusipowaua watu bila sababu yoyote mtaani, tusipokula mali za mayatima, tukisimamia mizani zetu vizuri kwenye maisha, tukasema ukweli, tukatekeleza ahadi, ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Ndio hicho ambacho tunakiomba mara 17 kwa siku. Hizo ni rakaa za faradhi tu, achana na zile za sunna, kablia na baadia. Ndugu yangu katika imani, hatuna sababu yoyote ya kuweza kuteleza kwa sababu misingi tunayo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mzuri wenu sio yule ambaye anasema pamezungumzwa sana, Mzuri wenu ni yule ambaye atafanya na kutekeleza yale yaliyotajwa ndani ya kitabu chake Al-Qur'anul Karim, yakafafanuliwa na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mashekhe wakajitahidi kupaza sauti zao kama hivi, watu wayashike. Tamasaku biha wa'adhu alaiha binawajidh, yashikeni hayo na yakamateni kwa meno ya magego. Hakika dunia tunapita, dunia tunapita kama walivyopita wengine. Kwa hiyo tukipita tupite salama. Ndugu zangu katika imani, hadha wasallu wasallimu ala albashiri nadhir. Kwa haya tuliyosema, tumswalie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah ametuamrisha tuyafanye hayo, akiwa ameanza mwenyewe katika nafsi yake kumwombea dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haithu qala jalla sha'nu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ali wa an baqiyati sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها أنت وليها ومولاها أنت وليها ومولاها. لا تدع لنا في هذه الجمعة ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا عنتنا وقضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.